Mpendwa, neno la Mungu linasema katika kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa 7, nasema bora hekima, basi jipatie hekima, naam kwa mapato yako yote jipatie ufahamu. Unajua haya mambo ni vizuri uyafahamu. Agiza vitabu vya mafundisho haya. Nimeandika vitabu viko 10 vinavyofafanua kuhusu uhalali wa Mkristo kuwa na wake wengi. Hebu jitahidi upate kitabu hicho. Yes, mpendwa, ninaamini unaendelea kubarikiwa na ninaamini una afya njema. Ninaamini Mungu anasema na wewe. Kuna mambo mengi Mungu anasema na wewe kupitia audio hizi. Ninapenda sana wale ambao wanauamini ukweli kuliko wale ambao wanautilia mashaka ukweli. Ukiuamini ukweli unakuweka huru. Ukiutilia mashaka unachelewa pia. Ukiutilia mashaka ukweli, ule ukweli unachelewa kukuweka huru. Nisikilize rafiki. Hapa ninataka kwa ufupi nizungumzie jinsi ambavyo Mungu anataka upone tatizo la kuwa na mke mmoja. Watu wengi hawajui kwamba kuwa na mke mmoja ni tatizo. Hawajui. Ni tatizo tu, ni tatizo, ni tatizo. Sina haja ya kusema mengi, lakini kuwa na mke mmoja ni tatizo. Lakini shetani alipindua huo ukweli. Akasema kuwa na wake wengi ni tatizo. Alipindua huo ukweli akasema kuwa na wake wengi ni tatizo. Ukiwauliza ni tatizo kivipi, wanakuambia ni tatizo kwa sababu hayo mambo yalikuwa Agano la Kale, Agano Jipya hayajaruhusiwa. Sasa ukiwauliza tuambie kwenye Agano Jipya ambapo Yesu au mitume walisema hayajaruhusiwa, hawawezi wakakuonyesha kabisa. Hebu mpendwa, tuje hapa. Ni kwa nini tunasema kuwa na mke mmoja ni tatizo? Ni tatizo kwa sababu kwanza, Mungu alipompa Yakobo ndoa ya aina ya pili alitaka kuweka hali ya tofauti. Unajua, nimeanza kwa kusema kama utaweza pata ile audio ya kwanza, nimezungumzia ndoa za aina mbili ambazo Mungu aliziumba kwa majira tofauti. Ukipata hiyo audio ya kwanza utayapata hayo, kwa hiyo sina haja ya kurudia pale. Nataka nikuonyeshe kwamba ndoa ya mke mmoja ina matatizo, na ndio maana Mungu akafanya kitu kingine cha pili ili mtu akipenda aweze kwenda na mwelekeo huo, akaweka ndoa ya Yakobo. Kwa hiyo nimefafanua kwenye audio ya kwanza, jitahidi uisikilize vizuri kwa umakini. Nataka nizungumzie hapa jinsi ambavyo ndoa ya mke mmoja ina matatizo, na sio tu ina matatizo, kuwa na mke mmoja ni tatizo. Ni tatizo kwa maana hii kwamba wanawake ni viumbe dhaifu. Maandiko yanasema hivyo, sio mimi ninayesema. Kwenye Petro tumeambiwa kwamba enyi waume kaeni na wake zenu kwa akili, mkijua kwamba wanawake ni viumbe dhaifu. Ni viumbe dhaifu kwa maana hii, ni wepesi kukwaza, ni wepesi kukwaza, lakini pia ni wepesi kukwazika, na lakini pia ni wepesi kukosea. Ndio udhaifu wao, ni wepesi kukosea na pia ni wagumu kutii. Ndio maana maandiko yanawataka kwamba wawatii waume zao. Yaani of course kwa upande wa mwanaume yeye anajaribiwa kwenye kupenda, ndio maana Mungu alimwambia apende mke, halafu mwanamke akaambiwa amtii mume wake. Kwa hiyo wanaume ni wagumu kupenda, ndio maana waliambiwa wapende, lakini wanawake pia ni wagumu kutii, ndio maana waliambiwa watii. Sasa huo ndio udhaifu wao, kwamba ni wazito kutii. Sasa kwa utaratibu huo basi ni wazi kwamba unapokuwa na mke mmoja udhaifu unakupata na unakuwa na tatizo, kwa sababu anapokuwa hawezi kukutii kama ulivyotarajia, unaishia kuwa na hali fulani ya masikitiko moyoni. Na ndio maana takwimu imeonyesha kwamba wanaume ambao wanawake zaidi ya mmoja wanaishi umri mrefu kuliko mwanaume ambaye ana mke mmoja. Kwa nini? Ni yale machungu. Unakuta anaishi kwa machungu kwa muda mrefu, alafu hakuna mahali anapoyasemea na hana ufumbuzi mwingine. Sasa angalia, wakati unapomwambia mke wako afanye kitu fulani alafu hayuko tayari kukifanya, ina maana unalazimika kukifanya wewe ukiwa na machungu na maumivu ndani ya moyo wako. Hilo ni tatizo ambalo sasa akikataa kukifanya, kama ungekuwa na wake zaidi ya mmoja, basi huyu mwingine angekusaidia akafanya. Unaona? Alafu tatizo la pili ambalo unalikuta ukiwa na mke, linakukuta ukiwa na mke mmoja, ni kwamba ukiwa na mke mmoja inamaanisha moja kwa moja umekumbwa na tatizo la kuwa na watoto wachache. Umekumbwa tayari na tatizo la kuwa na watoto wachache. Yaani ukiwa tu na mke mmoja tayari una laana ya kuwa na watoto wachache. Usahau kabisa kuwa na watoto 20 ukiwa na mke mmoja. Sahau kabisa, sahau kabisa, wala usije ukapiga mahesabu kwamba naamini katika uzee wangu nitakuwa na watoto 20. Hiyo sahau, kwa sababu laana ya kuwa na mke mmoja ikisha kufunga tayari wewe basi sahau kuwa na watoto wengi. Hilo ni tatizo ambalo ningeweza kukwambia ulielewe kabisa. Na lakini pia ukiwa na mke mmoja ndio kama hivyo. Biblia inaposema msinyimane, Mungu alikuwa ameshajua kwamba wanawake huwa kuna wakati au wanaume huwa wananyimana kwenye mambo ya unyumba.
Kwa hiyo ukiwa na mke mmoja anapokufanyia jeuri ya kukunyima mambo ya chumbani, huna pa kukimbilia, huna pa kukimbilia. Kwa hiyo hilo nalo ni tatizo na unakuwa unaumia kisaikolojia pia. Na haya ni machache ambayo nayaeleza. Haya yote niliyoyaongea yako kwenye vitabu ambavyo nimeandika. Ukiweza tu yaagiza vitabu vya mafundisho haya, kuna vitabu 10 vinaelezea mambo haya na nimefundisha kwa kina na kwa undani. Unaweza ukajifunza zaidi na ukapata mengi zaidi. Tafadhali kama una swali wewe uliza tu 0712583194 na 0759987930. May God bless you. Amen. Ndugu mpendwa, neno la Mungu linasema katika kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa 7 nasema, bora hekima, basi jipatie hekima, naam kwa mapato yako yote jipatie ufahamu. Unajua haya mambo ni vizuri uyafahamu. Agiza vitabu vya mafundisho haya. Nimeandika vitabu viko 10 vinavyofafanua kuhusu uhalali wa Mkristo kuwa na wake wengi. Hebu jitahidi upate kitabu hicho.